Sana ungependa kujua ni kwamba Laika anatokea wapi?
Mimi na asili ya Kinyarwanda na Kiganda pia. Ila sasa hivi naishi Uganda.
Okay.
Yeah, so I'm a Ugandan artist.
Aha, unajiidentify kama msanii wa Uganda.
Yes. Yes.
Ijapokuwa unayo asili ya nchi ya Rwanda.
Ya Kinyarwanda. Yeah.
How has it been growing up in is it Uganda ama?
I grew up everywhere actually.
Oh, really?
Yes, I'm an East African.
Okay, how?
Yeah.
Uh-huh.
Sasa nilizaliwa na I grew up in Tanzania. Yeah, lakini utotoni, yeah.
Dar es Salaam. Aha. Aha.
Then tuka move Rwanda kidogo.
Aha.
Then nikasomea Uganda na nikaishi I think Uganda the most. Yeah.
Ah.
Afu nikaenda nikasomea Marekani kidogo, afu sasa hivi naishi Uganda.
Aha. Aha. Ah.
Yeah.
Kwa hivyo muziki ndio kila kitu kwako.
Naupenda mziki.
Aha.
Yeah.
How was it like kujiingiza katika muziki kwenye soko hili la muziki ambalo kiukweli lina ushindani sana?
Sana. Yeah, lakini especially kama sasa hivi kuna COVID na sio, it's not easy yani kupata concert, kupata nini, putting yourself out there. Lakini tunajaribu. Me I think unapaswa kuwa unaupenda sana. Yani ile passion ndio inafanya ujitume, you hustle or you make it happen. Yeah.
Aha. Ukweli kabisa. Wasanii ambao labda unaweza sema kwamba both in Uganda, Tanzania ama hata hapa Kenya ambao unaweza sema kwamba wamekuwa kichocheo cha kukufanya uweze kupenda muziki ama maybe you learn something kutoka kwao ni kama nani? Wasanii gani wa East Africa in general?
Uganda au East Africa? East Africa in general. Hii nimeisema pote kwa interviews zote.
Hapa kwenye Mseto.
So kama wanasikiliza au kama mtu ambaye anawajua, I would love, love to work with Sauti Sol one day.
Aha. Aha.
Yeah.
You've always listened to their music.
From way back.
I saw her actually sing along to Midnight Train.
Yeah. Yeah.
Ah.
And I was like, hmm.
No, it was actually, now, eh?
Yeah, right now, yes, right now.
Now, eh? But I've done a cover of
Yeah.
Short and Sweet.
Yeah.
Yeah.
Ah. Sauti Sol ndio watu ambao unawafuatilia zaidi.
Nawafuatilia sana na nawapenda.
Aha.
Yeah.
Have you ever tried to maybe to get in touch with them?
No, not really.
Ah.
Yeah.
Okay. Right, Laika ndo mgeni wetu, ni msanii ambaye unamsikiliza kama anavyokuelezea kwa ufupi kuhusiana na background yake. Tutakuwa tunarudi tena manake bado kuna mengi ya kuweza kumfahamu. Umeingia kwenye muziki just like last year.
Yeah.
What have you been doing before that?
So I was studying. Yeah, nilikuwa nasomea Marekani na nikamalizia kwenye accounting. Yeah.
Ulikuwa unafanya?
Undergrad, yeah.
Oh.
Undergrad, yeah.
Okay, so uliajiriwa labda?
Yeah, nilikuwa nafanya kazi kabisa. Yeah, nilikuwa na practice lakini sasa hivi nime pause kidogo.
But
Yeah.
Na ukaamua concentrate katika muziki.
Kwenye muziki, yeah.
Alright. Maisha ni safari na mojawapo ya nguzo muhimu sana katika maisha ni mapenzi. Mahusiano ndo kila kitu.
Kweli.
Na baada ya kuweka post yako nimekutana na maswali mengi sana ambao watu wanajiuliza.
Eh.
Yupo, hayupo, tuwatafuta, hataki.
About yupo kwenye Are you dating?
No, but I'm not searching.
Aha.
I'm dating music.
Oh.
But you're dating music?
Yes.
I'm sure you've been dating either before ama kitambo ama mahali.
Yes.
What was the reason ambayo ilipelekea wewe ukaachana na mpenzi wako aliyekuwa?
Aliyekuwa kucheat?
Ah, alikucheat.
Yeah. Yes.
Ulimfumania ama ulisikia ama ulishuhudia nini?
Nilisikia. Na ilikuwa kweli.
Oh, ngoja, ulisikia maneno ya watu.
Na ikawa kweli.
Ilikuwa kweli kivipi? Ulithibitishaje? Ulithibitisha namna gani?
Nikafanya my FBI
Aha.
ways, afu
Ah,
nikajua kwamba it's true.
okay.
Yeah.
What did it teach you?
It taught me, I think you can't put all your eggs in one basket. So you have to have options.
Oh, options.
Yes.
Yaani ni vizuri kuwa na mpenzi mwingine.
Okay, hata kama sio options, ni vizuri kuwa unampenda mtu lakini sio kama unampenda sana to the extent kama akikuacha yani everything crumbles, you know?
Ama what options? Kwako ilikuwa hivyo?
Kama hivyo.
Maisha?
Lakini nilikuwa mdogo, so yeah.
Ah. Okay. Your ideal man.
Right.
Tuambie atakuwa na vigezo gani? Sifa gani ambazo unazitafuta kwa mwanamume ambao unahisi kwamba anafaa kuwa mume wako?
Nataka mwanamume ambaye yuko hardworking, afu mcheshi. Napenda mcheshi.
Aha.
And then also good looking.
Good looking.
Yeah.
Hardworking, Good looking na pia mcheshi. Hizo ndo qualities ambazo
Natafuta.
Yes.
unatafuta zaidi. Haujali kuhusu rangi yake, urefu wake.
No, of course mrefu, kwa sababu mimi mwenyewe mrefu. Sasa nataka mrefu kuzidi.
Kweli?
Yes.
Akuzidi?
Anizidi au maybe same height.
Mwezi natoshana.
Ila sio mfupi kuzidi.
Yaani msiwe, yani mwe mnaita kissing distance.
Sawa kidogo ama kuzidi kidogo.
Ehe. Anyway, tunazidi kusonga mtu wangu na kupa nafasi ya kuweza kupiga simu kama una hoja yoyote, kama hujasikiza ngoma yake Laika moja hapo. Itakuwa tunacheza ngoma moja at least ya Laika baadaye kidogo, but pia unapata fursa ya kuweza kupiga simu, nambari ikiwa ni
0722200730, ukipenda pia 0733330015.
Okay, piga simu useme na Laika. Tukiwa tunarudi na japo ngoma moja ama mbili kutoka kwa DJ Justin, labda kabla hajaenda kusikiza jukwaa la michezo. Laika.
Yes.
Una uhusiano gani na msanii AY? How are you related to him?
Oh, AY ni binamu yangu.
Ah, he's your cousin.
Yes. Yes.
Cousin ile jina tu, cousin distant ama cousin
No, it's my real cousin. Like first cousin.
kivipi?
So babangu na mamake wana they're siblings, yeah.
Ni ndugu. Ah. So growing up ukijua kwamba AY msanii ni cousin yako na pia ni msanii, anything ambayo uliweza kujifunza ama yeye ashai kufunza ama kukuelekeza kuhusiana na muziki?
Yeah, sana. Yani vitu vingi sana.
Kama?
Just ananiambia kuwa patient, kujaribu yani kujiconnect na watu. Yeah, vitu vingi, lakini yeah, mimi mwenyewe na admire, yani tulikuwa tunamwangalia wakati tulikuwa wadogo.
Kwa TV.
Yeah.
Okay. How is he supporting your music?
He has connected me to a few things here and there. Yeah.
Okay. Na hata kuweza kufanikisha kuwa hapa pia. Unajua AY ni legendary ambaye anaheshimika sana. Sasa hivi nitakupatia nafasi ya kuweza kuintroduce your new song.
Yes.
As you say your last words kwa Wakenya, unawaambia nini?
So my new song is called Your Body. Yeah, ni mwimbo mzuri, ni kama uko flow ya kidancehall kidogo.
Okay.
Yeah, ulikuwa produced by, he's a very good producer called Clean from Uganda.
Aha. Ndio.
I think, yeah. Kitu kingine nataka kuambia Wakenya, nimefurahi kuwa hapa, it's my first time. Mwendelee kunisapoti, msapoti muziki wangu. Afu mimi mwenyewe nataka kufanya muziki ambao uko regional, yani una shika mioyo ya watu wote wa East Africa, wa Tanzania, wa Kenya.
Wa East Africa.
So for me I would love to connect to the Kenyans.
Aha. Aha.
So kitu kingine, yani mfollow social media yangu, kuna Laika Music underscore underscore kwenye Instagram, Twitter.
Aha.
Then there's Laika Music with a Q on my YouTube.
Aha. Okay.
So just follow, subscribe, and keep following my journey, and yeah, good stuff.
Mungu atakufikisha pazuri.
Amina.
Naamini kwamba uwezo nao na umeanza vizuri.
Ameanza vizuri.
Asante.
Kipaji pia kipo. Kwa hivyo stand by msikilizaji, ngoma yake ya Your Body ndio ngoma ambayo inafuata baada ya muda mfupi. Lakini tutarudi pia kwa ajili.